Shikamoo.
Sina haja salamu zako. Nataka kumfanyaje mwanangu?
Nimekuja tuongee mzee.
Sina haja ya kuongea na wewe. Nilikwambiaje wewe?
Lakini mzee, nampenda binti yako.
Acha upumbavu. Amina.
Naam baba.
Amefuata nini huyu mpumbavu hapa?
Hamna.
Mzee.
Hivyo nataka kusema hujui amefuata nini hapa?
Mzee.
Sikiza wewe kijana. Nilikwambia mwanangu ataolewa na mtu aliyesoma, tajiri, na mimi niheshimike. Acha upumbavu. Tena mwaniletea ujinga hapa.
Hapana baba.
Kuanzia leo sitaki kukuona hapa. Unanisikia? Tena bado unaendelea na upuzi. Alafu bado unanifanyia vituko vya upumbavu. Rudi hapa Amina. Njoo hapa. Sasa kuanzia leo hii tabia sitaki. Unanisikia?
Ndio.
Endelea na kazi yako. Na siku nikija nikimpata hapa na mkata vichwa nyote wawili.
Wewe mbona kila siku ukiniona kazi ni kunicheka cheka tu?
Hii njia hii. Kila nikikuona umeng'ara, la kwenye mishemishe zako umechakara.
Sio ni kawaida. Hata unaweza ukapiga pamba, naona, na ukifika kwenye kazi yako unarudi wakati wa kazi. Kuna nini tena?
Kuna msichana wamfuatilia hivi.
Kwa hivyo wewe kazi yako ni kunichunguza mimi, sio? Angalia.
Kuna mpenzi wamfuata.
Kuwa serious. Usilete mambo ya kijinga kichizi chizi, sawa?
Bro.
Nitakuweka. Mimi sijione ni chizi kama wewe.
Bro. Mimi sio chizi.
Sio chizi nini?
Mimi sio chizi.
Ungebeba mikopo.
Mimi sio chizi navyodhania bro.
Hii si ni uchizi huu.
Mimi sio chizi.
Kubeba hii nini? Hii nini?
Mimi sio chizi bro navyodhania. Sikupenda kwangu mimi kuwa hivi.
Ila
Umeona yule binti ambaye ufuatilia? Na yule binti atakuponza
kwa hivyo wewe kazi yako ni kunifuatilia mimi pale ninapoingia, sio?
na kusaidia. Kuna mzee. Huyo mzee huyo pale ulipongusha vurugu, yule binti amekusaidia.
La hasha.
Una muda nikuelezee historia yangu.
Muda niko nao, eleza.
Akanichukulia maziwa na mkate.
Yaani kumbe pite pite zote tatizo njaa. Sasa ungesema kama una njaa.
Akanichukulia mkate na maziwa.
Kwa hivyo tatizo lako ni mkate na maziwa, ndio unielezee hiyo story.
Mkate na maziwa.
Ah, sawa. Subiri.
Huku. Huku.
Yangu umeniita mimi chizi? Ni kweli, maana huko nilikotoka mzee Sulubu mwenyewe ameniita mimi chizi. Mbona wancheka?
Babe. Babe.
Naam.
Mimi nilikuwa nasema ninunulie simu nyingine.
Si mwingine?
Ndio.
Na hii?
Hii imezeeka.
Sasa ni juzi nilikununulia hii.
Lakini sasa sitaki, imenichosha. Kuna simu zingine mpya kali zimetokea saa hizi. Hizo ndo nataka.
Sasa hii sina pesa sasa hii ya kununulia. Na hata ni juzi tayari nishalipa madeni.
Najua ukose hela, labda useme tu hutaki kununulia. Lakini pesa najua ukose.
Okay, nitakununulia basi.
Really?
Sawa.
Sasa.
Nakupendea hivyo.
Penda.
By the way, unajua ni siku nyingi sana nimekuja kutoka kazini.
Ndio.
Na nimekumisi sana. Tamani tu sote chumbani.
Hiyo itakuwa ngumu kwa sasa. Siko sawa.
Kwa nini?
Siko sawa.
Kwani ni haki yangu?
Sio hivyo. Unielewe tu.
Mgonjwa. Wamwona nini?
Hata si mambo nakuumwa, lakini siko vizuri kwa sababu niko kwa hedhi zangu, kesho naingia.
Si jambo la heri sana kupata mtoto.
Mimi siko tayari saa hizi. Lakini sikiza.
Hauko tayari?
Wewe ninunulie tu hiyo simu. Sawa. Alafu haya mengine tutazungumza.
Sawa, nitakununulia.
Asante.
Ila tu kitu promise.
Sawa.
Nadhani hapo ndo mwisho. Licha ya kumpatia kila kitu, nikuja staajabu na Musa nikaona Firauni.
Do.
Rafiki yangu, nasikitisha sana. Kwani ujumbe ulikuwa wasemaje?
Ndio nyumbani. Niko kwako.
Mbona hukuwahi kuniambia hiyo?
Mwenye alituma ujumbe alikuwa mke wangu.
Odi.
Karibu.
Poa, vipi?
Poa.
Safi. Unaendaje hapo?
Fresh tu.
Mbona unajitokeza tu fresh tu, mtoto wa kike unajiongelea tu yani wewe.
Sasa wewe bwana, kilichokuleta hapa kitu gani?
Kichonileta hapa kitu gani wewe vipi wewe? Mbona unakuwa hivyo wewe? Mtoto wa kike fadhali utulie tu hapa, unamfanya vipi mwana vile?
Oh, ndio umekuja pia wewe nikufanye kama alivyomfanya mwanao.
Seti kufanya kama mwanao. Wewe hujui mimi nimetoka wapi na nimefanya vitu vingapi huko mpaka nimefika hapa. Wasikia?
Amekutuma mshenzi mwenzio?
Seti kwa amenituma. Wewe hujui wewe basi unajifanya sana sana wewe.
Sasa nikuelimishe mbwa wewe. Uko ulikotoka huko mpaka ukafika hapa, nakuomba ujirudishe kistaarabu tu mbona. Nakwambia ondoka.
Wacha unyodo hiyo, ndio utajua mimi sasa mimi natoka, lakini ndio utajua kama mimi chikita hichi mimi ndo nani.
Niondoke. Kwa hivyo nikuitie vidume wenzio, si ndio?
Sawa, unitie vidume kwa heri, lakini wacha nitakuonyesha.
Nikuitie vidume wenzio. Jipotea huko. Muone vile vijiguu mwenyewe waenda kama ambao arudi. Njoo hapa nikuonyeshe nilichofanyia huyo mwanao. Nione kama utarudi tena hapa mshenzi mmoja wewe. Kwenda mwana kwenda wanaizaa.